Are still at Thika Level 5 Hospital. Yeah, this is Thika Level 5 Hospital. So tumeshinda huku, mamangu ameniambia niingie huko ndani niite bradhangu. Yes, tuone at least kama anaweza walk. Yeah, after three good surgery. Eh. Hii mguu imefanyiwa surgery tatu. Yeah, very successful surgery. Na cause amefungwa hadi plaster, tuone kama anaweza at least walk for the first time. Eh. Yo, so this is the first walk. My brother first walk after the theater. Eh. Juu alikuwa amefanyiwa surgery theater jana, so mamangu akaniambia nimuite tuone kama at least anaweza walk. Though kuna hizi kikitu amepewa ya kujaribu kutembea nayo, lakini si unajua hii ni ya hosi, hii haiwezi enda nayo nyumbani eh. Maybe tuende tununue yetu ama tununue chuma. Chuma zinaitwa aje kwa kizungu? Crochet. Sijui kama zinaitwa crochet. Hiyo sasa lazima nunue hiyo machuma ya kutembea. So hii ni ya hosi. So mamangu akaniambia wacha atoke hapa nje ya akuje tuongee na yeye kidogo before niende home. Ya, na si unaona after theater anaweza tembea poa peke yake. Anatembea poa after theater. Hiyo ndo first walk yake after theater. Alitoka jana theater kuzia hiyo mguu ilivunjika karagasha. Ni kama ilikuwa imevunjika yote. Cause alikuwa in a bad condition. Aliletangwa huku na ambulance after hiyo accident ilihappeningi hapo 45 roundabout. Yeah, so this is my mom na my brother. Kama mzazi, by the way, ukiona mtoto wako lazima uache kama umemuongelesha. So huyu ni mamangu ameniambia nimuitie brother yangu, lazima tumuongeleshe. Mamangu ampe mawaidha. Mawaidha inaitwa advice. Lazima ampe advice hapa kule before tutoke. Yeah, as a mother lazima ukae ukipeaga watoto wako advice ama as a parent. Yeah, so mamangu akaniambia itabidi ungoje tumuongeleshe. Yeah, tujue ni aje ili asikuwe bad boy. So mamangu anampea advice, anamuuliza huko hosi unaona kuko aje? Yeah, tukijuaga management ya hii hosi venye iko, kama kuna mambo pia anaambiwa na kama bado kuna kitu anahitaji. Si unajua hata huku hosi mtu huhitaji vitu kama sabuni ya kuoga, tissue, tu vitu kama uto eh. Ya bado kunyolewa, hiki kinywele kyake bado kinafaa kinyolewe. Yeah, but nimemute because bado kuna mambo zingine za familia eh, anaongeleshwa. Anaambiwa hii, we ni kijana mdogo, unafaa hivi, unafaa hivi eh. Sasa anaambiwa mambo kama hiyo na mamangu, anaulizwa hii theater kulikuwa aje? Ya haswa ni nini imetendeka? Sasa ruhusa juu madaktari wamegoma, wanasema aje? Cause mumekaa huku tu. Yaani hakuna madaktari wamegoma, though theater wanafanya. Theater wanafanya emergency na kwa labour. Kwa labour kwa huko maternity inafanya na pia theater. Theater ya level 5 Thika Hospital inafanya ya na pia maternity inafanya. Hata emergency wanapiki bado hizo wanafanya eh. Yeah. So as a parent ni mazungumzo hapa kule na kijana wake. Halafu mimi kazi yangu ni kuingililia kati maongei yao. Nikiona kuna point nafaa kuchangia, nachangia eh. Ya kama kuna mahali ya kuchangiwa nachangia. Tena huyu ni mtoto, huyu bado ni kitoto, lazima tukiachie za macho. Tumwachie za macho. By the way, mtu akiwa huku anahitajiki hadi kuachiwa kakitu kadogo. Hadi maybe kama anataka kutumana supu. Cause si kila siku tunaenda kumwangalia. Si kila siku. Mamangu anatoka mbali, anatoka huko Murang'a. Sasa unaona hiyo fare ya kila siku, so tuna exchange na yeye na brother yangu mwingine kukuja kumwangalia.
Na huyo brother yangu mwingine hakujagi sana, so ni mimi, mamangu, hadi nahurumia mamangu, namwambia mama, kaa nyumbani wewe uchunge mbuzi kwanza na ng'ombe, 'cause hiyo fare nayo si mchezo, na si eti ni mgonjwa vile, anakula poa, anakunywa poa, ni mguu tu. Ya, alafu huku venye kumegomwa hata kupikiwa hawapikiwi poa, so tuchakula twenye wana receive ni tudogo, si chakula ya hosi huwa haishibwi, so wamekonda. Alafu sijui mbona mtu akikonda huwa anarefuka, eh? Kukonda inaandamananga na mrefuko. So si tumekaa huku hosi hadi tumechoka. Mi nikaambia mamangu, he, we malizeni, mi nasikia njaa sana na unajua nanyonyesha. Hata kama ni kijana yako we muongeleshe, umalize twende mahali we have a lunch, eh? This is before lunch. Lazima muache na maneno, amuongeleshe, akule, tuende tukule lunch sasa. Yeah, ili mamangu arudi nyumbani mapema, eh. Mi last born wetu ako class 8, niko na last born, eh. Last born wetu sahi ako class 8, ni kumaliza anamaliza shule. So guys, kwa wenye hawajui, this is the first born wetu, eh, 'cause mimi ndo second born. Huyu ndo first born, anaitangwa Woria kwa jina ya mtaa. Jina ya mtaa ni Woria, lakini anaitangwa Peter. Yeah, so mamangu anamwongelesha na mimi nakururira, yani na underline hiyo sentence, na underline chenye anasema naitililia maanani kwa brother yangu. Yani tunamuongelesha, tunajaribu kumuongelesha 'cause anasema mimi nataka kutoka huku hosi, hii sijui bra bra bra. Tunamwambia hakuna, kaa huku utunzwe. Ukienda nyumbani sasa utatunzwa na nani? Lazima ukae huku hadi urecover. Anasema huku sijui kuko aje. Si unajua mateta za hosi lazima, alafu ukiwa hosi usikiage kama umeridhika. Ukiwa hosi unasikiaga kama uko jela. Hey, mtu wako hosi jela, hao wako WhatsApp group moja, eh. Hosi na jela ni WhatsApp group moja. So lazima tukae tumtulize, aache haraka za kuenda nyumbani. Bado hajarecover. Yeye anasema ako sawa, lakini hayuko sawa kabisa. Yeah, so lazima tujaribu kumwongelesha. Lazima aongeleshwe, atulize mawazo. Ukiwa huku hata unaweza shikwa na depression. Huku hakunanga raha, hosi hainanga raha. So hata ni wepesi sana ushikwe na depression. Hey, mama na yeye na kijana wake. Imagine anatoka all the way from Murang'a akuje amwangalie. Unauza chai?
Chai 20.
Nilete.
Wanona mũndũ aikarĩte thĩ kũhũta wa
Kana
Ĩ?
adunywe chai na chapo.
Eh?
Na chapo?
Eh, njĩra.
Chapo ready atia?
Chapo.
Ah.
Sawa, wĩ hau?
Uma mbaũ.
Na mandazi?
Uma ngũhũrĩra ũ thimũ.
Hakuna.
Sawa, reke ndore no ngũtũma.
Ona nĩta ingĩarĩa irio. Nĩũkũnyua cai we?
Tũtikũgayana ũcio. Mũthenya wa mũndũ gũtinda
Na ũhana ta wĩna macani.
wendaga maingĩ.
Nilete chakula?
Oh, chakula hii.
Eh.
Nikuletee gani?
Hizi tu.
Na ũka na gacumbĩ.
Niĩ ndĩtigĩrĩte mboco ĩ.
Nĩkĩ?
Hiyo mboco ĩ sawa.
Gĩthondeketwo wega biũ. Hii mboco iko sawa. Tunaichemshanga asubuhi, tukiamka tukikanga tunaiosha.
Oh.
Oh, Na ndi na mi hata sikudanganyi, niĩ ndirĩ mũndũ ũrĩ woka arĩe mboco kana njahĩ ũigue mũndũ ũcio kana nĩ oka rĩngĩ, na nĩ ndĩ andũ nĩ marĩa wiki ng'ima.
Naigua ona noguo itararĩa nĩ gwĩtigĩra. Eh? Eh?
Sijawahi sikia mpaka kupepea watu wao, sijawahi sikia ati mgonjwa alisema sijui nini.
Eh, mi naogopa but ukimwaga maji iko sawa.
Mami arerirwo ona athiĩ arĩa njahĩ rĩ.
Ukimwaga mi naogopanga.
Eh,
Mami arerirwo njahĩ agekagĩra, agatinia gĩtũngũrũ, agekĩra, agatinia karati, agekĩra, akarara arindĩte, agaita.
Nigetha yume gas.
Ona ĩngĩtherũka rita rĩmwe ũite maĩ mau.
Nĩ kũrũngũrĩrwo ni.
Yeah, so tayari tumekula lunch na hii ndo masaa ya mamangu kurudi nyumbani. Sasa parent lazima aletee mtoto wake kitu. Haki sijui mbona hawa wazazi wetu wanakuanga hivi, but God awabariki sana. So mi nimebeba mtoto, mamangu na yeye alikuwa ameniletea tu vitu hapo furusi la vitu ya alikuwa amenibebea kamzigo. Sasa ni kumzidikisha, tunaelekea stage, arudi Murang'a na ni mimi nirudi kwake. Yeah, so this is our way to home. Anaenda nyumbani na mzindi. Sasa ni kama kuzidikishana, though stage ni moja. Tukifika stage apande za kwake na mi za kwangu.